Habari za wakati huu mtazamaji wa ShutikaliTV, katika studio zetu leo tumetembelewa na mgeni ambaye si mwingine bali ni Shaban Kado. Kado, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima, nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Watazamaji wanatamani kujua vitu vingi kuhusu wewe, na kwa ufupi tu unaweza ukatuambia Mtibwa ilikuwa kwaje mpaka ukafika Mtibwa, kwa sababu tunajua Mtibwa ndio timu ambayo ilikupa umaarufu.
Sawa sawa. Mtibwa mpaka nafika Mtibwa nimetokea Moro United.
Ndio.
Nakumbuka msimu wa 2006 nilicheza Moro United msimu mmoja, kwa kuna ligi ndogo, wanasema ligi ndogo ilikuwa na kituo chetu tumepangiwa Arusha.
Ndio.
Nikacheza ligi ile pale, ligi ndogo. Baada ya kumaliza ligi ndogo, kuanza msimu mwingine wa pili, ndio Mtibwa nikawa nafanya nao mawasiliano huku nacheza Mtibwa na ni Moro United. Nilipomaliza msimu na Moro United nikahamia Mtibwa.
Ndio.
Yes.
Na kitu gani kilichokufanya usiendelee Mtibwa? Maana baada ya Mtibwa ukahamia Yanga. Kitu gani kilikufanya uingie Yanga na usajili ulikuwaje upande wako?
Unajua kwa hapa nchini kwetu unapokuwa kwenye hivi vilabu vingine, unapokuangalia Simba, Yanga, asilimia kubwa wachezaji wa Tanzania kila mtu anatamani acheze Simba, acheze Yanga. Umeona?
Ya, kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu.
Hasa mimi na mimi nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nitacheza timu kubwa kati ya Simba au Yanga, nitacheza timu moja.
Ndio.
Umeona? Ilipotokea nafasi kutoka Mtibwa kwenda Yanga, basi ikabidi niende Yanga.
Ukaenda Yanga.
Ya,
Na unaweza ukawaambia watazamaji labda kulikuwa na tofauti gani kati ya Mtibwa na Yanga?
tofauti ilikuwepo kubwa kidogo, naweza nikasema kwa mazingira. Ukiangalia ile timu ya watu wengi wananchi, tofauti na Mtibwa. Mtibwa ni wachache, wanakijiji, na ukienda sehemu nyingine, bwana wewe timu ya wapi ya Morogoro, ndo atajifanya atakuwa anaishabikia, lakini kwa mazingira ya Mtibwa na Yanga yalikuwa yako tofauti.
Kwa mantikio ndio unataka kutuambia ndio maana ulicheza kwa kiwango kikubwa ukiwa Yanga kuliko ulivyokuwa Mtibwa.
Mtibwa naweza nikasema ndo tunacheza kwa kiwango kikubwa sana.
Kuliko ulivyokuwa Yanga. Na vipi usajili wako ulikuwaje, usajili wako na Mwadui?
Baada ya kutoka Yanga nilirudi tena Mtibwa.
Ndio.
Baada ya kurudi Mtibwa, nikatoka Mtibwa nikaenda Coast. Nilikuwa bado na mkataba na Yanga, lakini mkataba wangu Coast waliununua.
Okay.
Nikaenda Coast, lakini niliondoka Mtibwa kishingo upande tu kwa sababu ya maslahi, lakini nilikuwa nimerudi nimesema hapa sasa sitoki tena baada ya kutoka Yanga, lakini kuna mambo yametokea tokea na nilikuwa bado na mkataba na watu, kwa hiyo mkataba ulikuwa umenunuliwa katika mazingira fulani, ikabidi mimi niende Coast.
Okay.
Kwa hiyo nilipoenda Coast nikacheza Coast. Baada ya kucheza Coast misimu miwili
Ndio.
ndo nikaenda Mwadui.
Okay.
Yeah.
Mwadui usajili ulikuwaje?
Mwadui usajili ulikuwa mzuri kwa sababu kipindi natoka Coast kwenda Mwadui, kocha ambaye alikuja Coast ndio kocha ambaye alikuwa Mwadui, Julio.
Mwadui. Kwa hiyo ulikuwa mnafahamiana, yani ilikuwa ni hauna, yani hakukuwa na tatizo.
Yeah. Kulikuwa hakuna tatizo kwa sababu hata timu ya taifa ya vijana Julio alikuwa kocha wangu, kwa hiyo alikuwa ananielewa vizuri, kwa hiyo akanitoa Coast akanipeleka Mwadui.
Okay. Na watazamaji labda wangependa kujua unauonaje mwenendo wa Taifa Stars kwa sasa?
Mwenendo wa Taifa Stars kusema kweli sio mbaya. Sema kwa Tanzania tuna kitu kuchoka mapema sana. Sio wavumilivu.
Yeah.
Naweza nikawashauri tu wavumilivu kwa sababu ukiangalia timu yetu bado tunatengeneza timu kusema kweli, kwa sababu ukiangalia hata tukiwa tuna mechi kubwa tuseme tuite professional player tu, tutamwangalia mchezaji mmoja tu, mzigo wote tutamtupia mchezaji mmoja au wawili.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo naona watu wanatoka, huyu anatoka anaenda huku kidogo. Tu wavumilivu, baadaye tunaweza tukaja tukawa vizuri zaidi.
Ndio. Na unaweza ukatuambia labda msimu uliopita ambapo ulikuwa na Mwadui FC ulikuwaje?
Msimu ulikuwa mzuri na mzee kasema msimu na ulikuwa una misukosuko kidogo.
Ndio.
Ya misukosuko naweza nikasema kwa sababu Mwadui tulikuwa tumebadilisha kocha katika mazingira fulani ambayo hayakuwa mazuri kusema kweli. Ya mwalimu alikuwa kama yani kasusa tu Kaambia bwana mimi timu basi kuna matatizo hivi na hivi, unajua ile mwalimu sasa akiondoka katika mazingira yale lazima wachezaji wenyewe mnakuwa, lakini tunashukuru Mungu tulikaa chini wachezaji tukapeana majibu, jamaa mwalimu kaondoka akatuacha katika mazingira haya, tutulize vichwa tupambane.
Ndio. Mm.
Nashukuru Mungu raundi ya pili akaja mwalimu mwingine, mwalimu Bushiri, tulikaa chini na kuweza kufanya kazi ya watu vizuri.
Mm. Ah, okay. Na vipi kuhusu msimu ujao? Maanake umeirudia timu yako ya mwanzoni.
Naweza nikasema kila kitu juu kinaenda na bahati kusema kweli.
Mm.
Unaweza kuwa katika timu moja au nyingine ukaona nikiwa huku mimi nafanya vizuri sana, nikiwa huku nafanya vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti ya sana na vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mazingira ya Mtibwa mimi naona huwa yananipenda kusema kweli, nashukuru Mungu.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo ndio maana nilivyoambia bwana njoo rudi nyumbani. Sikutaka kujiuliza mara mbili.
Mhm.
Hata familia yangu mimi imefurahi kwamba da, rudi kule. Sababu hizi timu nyingine makelele yanakuwa mengi kidogo, rudi kule.
Makelele yanakuwa mengi.
Yanakuwa
Na vipi umeshawahi kupata labda na tuhuma za kuuza labda mechi na nini?
katika mpira wa Tanzania hata sisi magolikipa hivi vitu ni kawaida sana.
Kwa hiyo huwa mnauza
Sio kuuza, yani kutuma tu kutumiwa, hivi vitu vya kawaida tu kwa sababu kipa huwa hakosei.
au tuhuma? Ah, okay.
Kwa hapa Tanzania kipa hakosei.
Ah, okay. Kwa hiyo hizo tuhuma ushazipata.
Hey, zinasemeka zipo hizo. Wataongea hivi.
Mm.
Yeah.
Okay. Na unadhani kocha Julio alipojiuzuru Mwadui timu ilimshinda au ni vitu gani ambavyo vilimfanya ajiuzuru? Yaani unahisi ni sababu zipi ambazo zilimfanya mpaka akaachana na Mwadui kwa kipindi hicho ambacho aliwaacha katika hali ngumu mpaka mkafikia hiyo stage ya kukaa chini na kutafuta kocha mwingine? Nini kilimfanya aondoke unahisi?
Nafikiri matokeo kwa sababu alikuwa anapambana na sisi tulikuwa tunapambana, lakini kila akiangalia anaona kuna tofauti.
Mm.
Sio vile alivyozoea. Kwa hiyo akaona da, hii ishakuwa ngumu.
Kwa hiyo mlikuwa mnaharibu sana.
Labda kwa hiyo ishakuwa ngumu. Sometimes tulikuwa hatufungwi, lakini unapata draw katika mazingira labda ya kulazimishwa mpate draw. Na yeye analalamika kabisa marefa hivi, lakini si unajua.
Okay. Mm. Okay. Kado, unapenda kuambia nini wanasoka, wapenda michezo wa Tanzania, wanatamani kusikia kuhusu wewe na kuhusu usajili wako msimu ujao, na unawaahidi nini labda wapenda soka wa Tanzania ambao wanakutegemea na wanakuangalia?
Kwa mashabiki wangu naweza nikasema tu nashukuru Mungu nimerudi Mtibwa, ambayo timu kati ya timu moja ambayo naipenda kutoka moyoni toka nilivyoanza kucheza mpira.
Ndio, ndio.
Ya, kwa sababu Mtibwa nimeanza kuipenda sio nilivyoingia Mtibwa. Toka niko Man United, kuna rafiki zangu walikuwa wako Mtibwa, nikikaa zile story zao. Kwa hiyo nasema tu wanipokee, nimerudi nyumbani, nakuja kupambana kufanya kazi.
Ndio. Ndio. Vipi kuhusu usajili wako sasa hivi? Maanake kuna tetesi kwamba tumezisikia na tumeona kwenye mitandao kwamba umesajiliwa na Mtibwa. Unaweza ukatuelezea labda kwa kifupi, mtazamaji anatamani kujua.
Ya, ni kweli nimesaini Mtibwa miaka miwili, nimerudi nyumbani.
Ndio.
Nimesaini miaka miwili kuitumikia Mtibwa timu yangu.
Labda Kado, unaweza ukatuambia labda kama una ndoto za kucheza soka la nje au
Ya, ndoto ninazo. Alafu ni vizuri ukiwa unataka kutoka nje, ni vizuri kama unakuwa unacheza kwa national team.
Ndio.
Sasa kama unakuwa unacheza national team, ni vizuri kupata nafasi.
Mm.
Nafasi kuna kipindi nilikuwa nazipata, lakini na mimi mwenyewe nikasema ni utoto au ni uoga.
Ah, okay.
Nilishapata nafasi Algeria, kuna rafiki zangu wakawa wananitisha kule sijui wabaguzi nini, yani nikarudi nyuma.
Mm.
Lakini safari hii nashukuru Mungu kama itatokea
Mm. Uwezo ukaacha ndoto iende.
nitabeba begi.
Asante sana. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa mahojiano yangu na Kado. Asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka muda huu. Kado, nashukuru sana. Karibu tena ShutikaliTV.
Asante sana.
Na hapa ndo tumefikia mwisho wa mahojiano yetu na ndugu Shaban Kado. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook and Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_TZ, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ShutikaliTV. Vile vile unaweza ukatufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Asante.